Nikikosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, mina saka ganji, nikipata leo.
Okay, saa zile siko kwa biashara yangu na siongei na DJB, mi huchapiana na mabeshte. Chapiana na mabeshte, peana maadi advice zenye zinatusaidia kama mayouth kujijenga life. Okay, penye tuko hapa, mi nachapa biashara ya nduthi. Mi ni bodaboda rider. Nachapa hustle yangu kwa piko, nikisanyasanya mkwanja kiasi. Okay, penye tuko panaitwa ni Busia County, Korinda, place inaitwa Korinda Junction. Yeah. Nilijaribu biashara mob. Nimechapa job kwa M-Pesa, nimechapa hustle za mjengo. Nikakaa down, nikaona mayouth piko ni do ya haraka, unacheki. Ni kitu per day unaenda na do nyumbani, sio kama mtu anangoja mwisho wa mwezi. Hapo unachapata per day unaweza enda hata na thao, unacheki. Mjengo utaenda ustruggle morning mpaka jioni, utoke na kafoso, kafoso utachapa ukigawanya gawanya unapata unabaki bila any. So nikakaa down nikacalculate, nikaona nduthi ndio inaweza nilipa poa. Ya, kukienda poa kama jana vile ni Monday huku ni siku ya soko. Tunaweza enda kwa keja hata na 1400. Kama jana nimeenda na 1300 kwa keja. Sasa unaona hiyo inakaa business poa. Ya Bajaj Boxer hiyo ndio piko ya huku. Hiyo ndio ya biashara yani. Yani inaweza feviwa kwa kila place yoyote, kwa matope, kwa rough road, wapi. Tena inabeba wateja wengi. Unaweza panga wateja wako watatu hapo, finje finje, hiyo ni wanifinje trip moja. Unajua mtu akishuka hapa the first time umbebe, service utampea itafanya akurudie. Time nyingine akishuka atauliza Jose yupo? Kama niko obvious mimi ndo nitambeba. Acheki. Hata kama siko maybe kaa na namba yangu atanivutia. Hata kama niko far nitamwambia nitegee tu dakika shu na ka vile nilikushow. Tegee tu dakika shu na kama. So ni ile kukuwa trustworthy, unaaminika yani. We si mjanja au danganyi, unacheki. Usipodanganya wanakuamini kabisa. Wana build that trust na unapata unafanya business yako. So unacheki ngori inatokeaga pale, unapata dereva mat yeye pia si anapiga hesabu zake kwa road vile route itampeleka, na mi pia boda yangu nachapa hesabu zangu vile route itanipeleka. Sasa huwa tunakorofishana pale penye wewe uko na client wako umembeba, na yeye pia anapiga hesabu maybe kuna customer fulani anamsimamisha pale mbele. Kwa anapenda tu kuingia abruptly, unacheki. Utapata maybe wewe unaenda yeye anaingia, hapo mnapata mmegongana. Sasa hapo atalaumu ati sisi tuko na makosa, but si okay, kila mtu, nobody is perfect, but kuna ile discipline kwa road. Mimi hufanya hivi, nikikubeba the first time, nione biashara yako iko poa, umenilipa poa, nitakuuliza naweza rudi nikuchukue? Nacheki place nimekudrop, nakuuliza naweza rudi nikuchukue? Ukikubali nitakwambia si nikuachie namba yangu ya nango. Ukikubali si utanivutia. Na obvious that's the way unaunda ma connection. Sa each and every time unasikia tu ma call, hiyo ni pesa, call ni pesa. Sa call ikipiga unajua hiyo ni biashara ya pesa. Unapata umebeba customer, umeenda ndani ndani kule reserve, unapata huko kitu kaa pancha, unashindwa vile utai overcome. So maybe most of the time nakuaga na namba ya ule wa kushona, nikiwa huko na overcome kwa kupigia ule, anakuja na nduthi iko sawa, ananichapia, ananishonea, namaliza. Challenges ya pili inakuaga makarau. Naona kama hii road block yetu hii, unapata sometime kama siku ya soko soko hivi, wakati watu wenye wana travel ni wengi, wanapenda kutusukumia spikes pale, wanasema ati sisi sijui tunapita hapo indiscipline. So si kui overcome hiyo road kwa kuhepa nje, kuna ka outer ring road hivi, nachapa hivi, tunavuka tunaenda tao. Okay, first of all ni story na using protective. Tunaelewa CD. Mi huona hata ukipost Wasee story na CD na CD. Hiyo story inaokolea. Unaweza kuwa na hiyo hamu ya ku have sex with your girlfriend or your wife, but outcome inaweza kuwa boli na hujapangia. It's better you use trust. Yeah. Parting shot mimi naweza ambia wasee, usiai chagua job. Usichague job. Job ni job as long as inakupea do. Job ni job. Na never give up in life.